Blue tick mpaka nikakwambia, lakini amefurahi wewe. Alafu usijaribu tena kunitumia matiti, mimi sinyongi na wanawake, pumbavu.
Ndo nakwambiaje, sikiza nikwambie, Mishi, wewe hunijui, wafanya kuniona tu, lakini hivi unavyotaka tutapelekana hivi hivi msichana.
Ah, wewe nawe wanijua, wanijua wewe, wanijua, ungenitumia matiti yako.
Hilo haijaisha, ndo umeianzisha.
Ulikuwa unitumia matiti nikutongoze cha upumbavu.
Ndo nakwambiaje, wewe ulivyotumia yako ya madonda, ama usahau una ugonjwa gani?
Eh, mimi nilikutumia ugonjwa wangu kakwambia tena sikukutumia matiti, wewe wanitumia matiti ya hisia ya mfura yako na vidude dude.
Una ukimwi? Una ukimwi? Una ukimwi mpaka wanatumia matiti ya madonda, alikuwa hajafanya nini?
Alikuwa wanipandisha hisia na matiti yako.
Mshenzi wewe.
Pumbavu, mimi nitakutumia mboo, usinitumie matiti, ujinga wewe.
Wewe ulivyonitumia yako ya madonda, ulikuwa unatumia kazi gani? Yako ya vidonda ilikuwa
Ah
Pili mtumie mimi
ifanye nini?
ah, ngoja.
matiti.
Ilikuwa yarambe.
Mimi nilikutumia nikakwambia Pili, mimi ninakutumia matiti yangu ya vidonda ehe.
Pili mimi nanyonga na wanawake.
Nilikutumia nikakwambia ninaanza uvimbe. Na sasa hii ninakuwa wewe nawe ulikuwa unitumia matiti ya hisia, nikunyongeshe.
Ehe, yalafu ikawaje?
Mimi sinyongeshi wanawake, pumbavu wewe.
Ndio nakwambia ulivyonitumia yako ya madonda, ulinisikia na kwenda mahali nikataka kuzungumzia.
Ah, ah. Wewe si ulipanda live ukanitukana nasema alitongoza kaka yako kutumia matiti ya vidonda. Hayo yako mazima mbona aliblutikiwa?
Kwa sababu ulivujisha voice zangu Mishi, ndio maana mimi nikapanda live na hasira.
Mwanamume ukimtumia matiti ufurahi akayasifu, mbona yako aliblutikiwa?
Wewe si rafiki mzuri, wewe ni rafiki mnafiki, na nilivyokujua nikakublock kila mahali uishi maisha yako.
Ah, wewe nawe una uzuri gani uliopanda live ukanitukana nasema nina matiti ya vidonda wakati nakutumia nakwambia niko ofisini naumwa. Wewe ukanitumia matiti yako, wasema namtumia shemeji yako matiti hakunijibu.
Na si kweli una matiti ya vidonda, una jengine?
Namtumia meseji yako shemeji yako matiti hakunijibu.
Ndo nakwambia si ulinitumia ya vidonda ama ni urongo?
Haya yatume hayo ya vidonda watu wayaone, na mimi nitumie haya yako
Niyatumie wapi?
Tunda
pumbavu yaonekane.
Niyatumie wapi na ulituma viewers?
Sasa yanaobamba ngapi?
mshukishe, Tunda mshukishe huyu.
Ugonjwa na huo wani
Ulituma viewers, yatumie nani? Wala sina ushoga huo mimi, ni mwanamke kama wewe, sina tabia za kupanda kwa mwenzangu mimi.
Ah, kwenda huko una nini wewe?
Tunda mshukishe.
Ungetumia mwanamke mwenzako ni matiti, wanatumia matiti nkunyongeshe?
Tunda, Tunda. Yo.
Pumbavu, mimi nitaka kutumia mbosi, nitumie matiti.
Hebu mshukishe huyu mshenzi asinipandishe pressure, niko kwa washi.
Pili, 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 Pili nyamaza.
Mbwa huyu, naam.
Pili, Pili, Pili fanya kama vile wa mute alafu huyu wewe heartbreak hebu panda.
Ah.
Heartbreak hebu panda hapa juu. Nataka nikuulize maswali yangu kadhaa, panda tena. Nafasi iko.
Huyo akomi, mpeni nafasi yake judge, mpeni nafasi yake judge.
Panda. Ah ah. Ah ah, wajua ngoja, wajua wajifanya kambe yeye ana kuma na mboro, panda. Ushasema nkutumia matiti ankufanya nini sasa tukusaidiaje wafaidika na nini? Na we mwanamke, we mzima una akili timamu.
Ah, ah, ngoja ehe, niulize hayo maswali yako, ninayo majibu.
Swali tu mimi nakuuliza. Na wewe alikuwa rafiki yako.
Mimi mmesema mumeniachia Pili.
Ngoja wewe heartbreak. Wewe heartbreak, sikiza hapa hapa, sikiza sikiza, sikuulizi mimi nakwambia hapa.
Ehe, nimekuja niulize, ehe, ehe,
Pili yankuja mpanda watu kaa tuna stori zetu sawa.
ehe,
Wewe ukaja huko chini wa comment, uona ukimwona Pili kwenye live yake nenda ukamtukana.
ngoja
Ukija hapo ukitaka kujifanya, usiniambie ngoje, ukitaka kujifanya wewe ndo wajajuu kambe maragwe mabovu ama moto wa kifuvu, kila mtu ana mdomo kivyake.
mhm. Ami hata sijali kuhusu wewe, mimi najali kuhusu Pili, hata ukinitukana naona utaniuliza maswali ya amani.
Wewe ukijifanya jua kuongea na mdomo, kila mtu ataongea na mkundu. Wewe utajua mwenyewe, wala sikutukani, sikuulizi maswali yote ya maana. Wewe mwanamke jishikililie na ujifunze kustiri wanawake wenzako, uache ushoga, usijifanye una mdomo, usijifanye una mdomo.
Sasa huyu amesema yashuka ende kwa live yake, namtaka yeye, sitaki wewe my friend.
Mimi si rafiki yako,
Eh, yeye ngoja ngoja, waulize
Wajifanya na mdomo na hana
nitakushtakia watu
watu, huyo
lolote wala
TikTok.
alifungua
Ndo
pumzi hana.
live nilikuwa chini, sikusema lolote.
nakwambia jishikililie, we mwanamke, we mwanamke
Ulikuwa chini wapi?
Wasikia?
Ulikuwa chini wapi?
jishikililie.
Wewe ni mnafiki mtu wangu, wewe ni mnafiki.
Kuna leo na kesho, kuna leo na kesho.
Na nilipokujua unafiki nikakublock kila mahali kusudi ufanye maisha yako msichana.
Shuka anenda.
Achana na mimi.
Wewe ngoja ngoja ngoja, wewe hukufungua live ukanitukana, wewe wasema nina matiti ya vidonda wewe.
Pili mwache, Pili mwache, Pili mute, Pili mute, mwache, mwache ashuke, aongee amalize, usimjibu.
Na wewe ulivyosambaza voice zangu ulikuwa tarajia nini? Ama ona mimi nilinyamaza, nilikuwa nasikia raha. Wewe ni rafiki mnafiki na
Pili, angalia, Pili mute usimjibu.
Wanauliza kwetu mpate.
nitakutoka.
Pili mute, mute usimjibu. Pili mute usimjibu, achana naye aongee, akimaliza atenda zake.
Ah, kwenda huko ukivituma vya blutikiwa, wajua tuni wasema kuwa utumi nyama, ukituma blutikiwa ndo maana.
Aya, ropokwa. Msawa, tushajua haja katika, tushajua aliblutikiwa karegesha 3,000 haja katika mahali popote.
Ndio nakwambiaje, matiti nilituma na voice pia mumezisikiza, una jengine? Kuna lolote
Moderator Joshua, fanya kazi yako.
Ah,
Moderator
na mimi
haya
Joshua, fanya
huwa sipigi na
umewaambia nina matiti ya vidonda na watongoza waume umpata nini?
kazi yako.
Mshukisheni,
Ndio
Kwenda huko
mshukisheni huyu.
nakwambia
nashuka mwenyewe hata
Ah,
shuka sasa, ukakaa upumzike, tushamalizana.
msinishukishe.
Titi for tat.
Ah,
shuka,
Nilituma voice nikatuma matiti yako nikawaambia watu matiti yako yameoza.
wewe si usema hatujamalizana twende.
Basi utafute jengine sasa la kuzungumza, uachane na maisha yangu.
Ah, haya.
Mbona umishi huyu Mishi wapi na arudi na arudi?
Pili
Pili tulia.
mute.
Pili tulia, huyu Mishi na arudi.
Ah ah.
Huyu Mishi na arudi namtaka hapa juu kama kuna matiti yake yampotea kama huyo Pili antuma yeye amkera yeye pia na atumia kila mtu ayaone hapa.
Ni mshenzi Makayunisi huyu, mjinga mmoja mshamba.
Sasa mbona mkuja wawili, mwenzenu yuko mmoja? Mmoja mmoja.
Ah, ah, mimi kuna yangu hajapotea huko kwa Pili.
Namtaka huyo Mishi, wewe Mishi, nakutaka wewe msichana.
Si aliwaambia kuwa mimi nilimtumia vidonda. Kila mtu amwaga mwenzake, mko na shida gani?
Wewe ulisema msijui Pili ankutumia matiti yako ampotea ama yako huna.
Kila mtu amwaga mwenzake. Si yeye asema kuwa ndio watumia matiti ya vidonda.
Namshangaa.
Yampotea kwake huku msikia wewe ataja, yampotea huko kwake.
Namshangaa sana. Kwenda zako huko malaya wewe, mmoja uliokazi yako kutongoza wanaume.
Ah, una nini wewe? Kazi kutukana kutukana watu tu huku, ukifika wawalilia huko.
Kazi yako kutongoza wanaume, nyota huna. Kama ni nini, kama ni Abu Ali naye na natamba naye, una jengine.
Ah, we kazi nkutuma vibwenye tu alafu vya blutikiwa. Wenzako akitumwa napoa mama nakiona wewe hata uambiwi hivyo blutikiwa.
Nenda huko, huna lolote zaidi ya unafiki tu, huna lolote zaidi ya unafiki.
Kwenda huko. Wenzako akitumwa ambua hebu mama nione iko vizuri, wewe wablutikiwa. Mbona nayo mazuri sana hayana vidonda, mbona aliblutikiwa?
Ndo nakwambia wewe wako ni unafiki, na nilivyokujua unafiki nitakublock uishi maisha yako.
Wakupenda sana angekuambia nitumie alafu ablutiki. Acha ujinga wewe.
Mbona wanifuatilia, wanidai nini?
Wani block ili iweje? Mbona ulini block alafu ukamfungulia live ukantukana, na nilikuwa hapo kwa live sikusema lolote we.
Wanidai nini? Ndo nakwambia wanidai kipi? Haya, wanidai kipi nikulipe saa hii?
We kama ulinitumia matiti basi tuma na hiyo nyingine tufanye mambo.
Huna lolote wewe.
Acha ujinga pumbavu wewe.
Kama ambia Abu Ali akutumia wewe, nyingine pia anayo, usambaze. Mshenzi mmoja uliokosa haya wala hujui vibaya, hasidi mwanamke mshenzi kama nini.
Na kwenda bwali niongee naye, mimi ni mpenzi wangu. Nenda ukamwambia akuongeze 2000, alikutumia 3000 ukaziregesha, jinga wewe.
Na ndo nakwambiaje, sasa hii natumiwa 10, una jengine wewe?
Ah, kwenda.
Huna lolote isipokuwa uhasidi. Ulikuwa wasikia vibaya mimi nikihongwa, ulikuwa wasikia vibaya mimi nikihongwa.
Ah, una nini wewe? Una nini wewe mduruma wewe? Wewe unalana ulikata baba yako, pumbavu wewe.
Huna lolote wala sauti ya kutambana huna, bado sana kwangu msichana wewe, bado sana kwangu msichana, katafute levo zako, sio mimi.
Asema si mduruma na ni mduruma wewe.
Mbwa hayawani helgo.
Ah, wewe una levo gani wewe mjinga?
Levo zangu hufiki, na ndio maana waona wivu, waona kiazi saa zote.
Ah, wewe wafika levo za nani wewe? Hapa TikTok hakuna hata levo yako, bado kitoto sana wewe, ungelia huko.
Ndio nakwambia levo zangu hufiki, ndio maana una matiti ya vidonda. Utaniambia nini?
Ah, kwenda huko.
Ndio maana una matiti ya vidonda.
Unkazana na matiti ya vidonda, njoo nikutumie basi kama ulivyonitumia tunyonge, pumbavu wewe mjinga.
Eh, unayo matiti ya vidonda ulinitumia. Nina matiti ya vidonda mimi, na ugonjwa gani?
Wewe ulikuwa unitumia matiti, mimi nilikuwa ni boi wako. Wanitumia matiti, mimi nitakamboa, wanitumia matiti ningefanya nini mimi?
Ilikuwa yafanye nini? Ndio nakuuliza, kama ulisambaza voice, ulisambaza matiti, sasa hivi umpata nini?
Jinga wewe. Kama alikuwa mblutikiwa si ungefuta tu, ulikuwa unitumia mimi ningefanya nini? Ulikuwa unitumia matiti yako ningefanya nini mjinga wewe?
Umpata nini saa hii? Mshenzi wewe, hayawani.
Mimi si level yako, mbona unitumie matiti yako? Kama si level yako, mbona unitumie matiti yako?
Kwenda sauti mbovu kama nini.
Ulikuwa unataka nikunyongweshe? Jinga wewe.
Wataka kulia mbona? Walizwa nini?
Ah, mimi silii, silii.
Zungumza sikuelewe msichana.
Eti wataka kulia.
Mbwa wewe.
Pumbavu wewe. Sijazoea mambo haya ndio maana na sikuwa eti nataka kulia.
Eh, zungumza usikike.
Twende mama, twende zetu.
Sasa mbona kama hujazoea?
Ile siku ulinitumia, ulimfungulia live ukanitukana.
Mbona kama hujazoea leo kuna nini?
Pumbavu wewe, eti zungumza usikike.
Na
Alokuambia nisikii nani? Watu wangemute wakanisikiliza.
wewe una lolote. Unafiki ndio ulokujia mtoto wa kike.
Ah, una nini wewe? Eh, baba wa Katari. Baba wa Katari akiniambia nitumie nyama sijui nini.
Nenda huko.
Mbona ulituma matiti akablutikiwa? Kazi yako ukituma blutikiwa ndio maana watukana.
Ndio nakwambia acha matiti.
Uliomba 5,000 ukatumia 3,000 ndio maana kwenda zako huko.
Katafute nyama nayo uanike msichana. Mshenzi wewe.
Unkazana matiti ya vidonda. Ndaka muulize wewe ex wako kama matiti yangu ana vidonda, pumbavu.
Naam. Haya.
Jinga wewe.
Tunda narudi.
Mwanamke sana wewe, una mwanamke gani kwanza? Mwanamke wewe uliotimia.
Nyamaza, ungenyamaza.
Mwanamke uliotimia.
Za nini? Si tulikuwepo, hatutaki kujua. Ni wewe tu mpate, wakija endelezeni tena msuto wenu.
Unakuja kila siku na siku yako ikifika unarukwa. Hapa ndo watu wako hivyo.
Network kwa mamako.
Eh.
Hii network lakini moyo ni sasa hivi.
Angalia na asema ugomvi mgomvi wako wewe, si utuhusu.
Hapa unakuja kila siku, sio kama tumuoni hata akasema msiseme ni umbea.
Ah, mimi siko upande wa mtu.
Msiseme umbea, sio kama haji kwenye hii life anakuja, lakini
Angalia, angalia Tunda. Tunda yale yale.
Blanket.
likimfika anaachwa kwenye msiba wake, msiba wa
I found
Jafia.
kujitakia kichinjioni mwenyewe.
it. You see?
Yaani hapa ndo watu wanapokuja,
That was
Eh, Dida mute bwana wewe.
unapopokelewa. Sasa kama watu wako design yako, hakuna kutetewa.
Sasa ngojeni tu uaulize comment section, ngojeni tu waulize. Nyinyi mkisema tuwakataze tuwakataze, si nyinyi mwakataze, nyi wenyewe mwapenda. Mi nilikuwa simtetei mtu, mbona mwaniambia namtetea mtu tena?
Ati comment section wapenda kweli ekaeka.
Mi simtetei mtu yoyote. Eh, eti tayari waniambia mimi nilikuwa namtetea mtu. Mi namtetea nani?
We, we Jafya tulia naye Jafya tulia.
Simtetei yoyote. Sipendi wanawake wakiadhirishana.
Tata Jafya hataki kutulia.
Tunda, Tunda wewe tena.
Wewe jikaushe hapo.
Angalia Tunda wewe tena.
Jafi anampa shua yake.
Ha?
Jafi amwambia kuna mtu ankuita, ati akipanda uniite, ambao kuna mtu ankuita,
Oh, aiza basket.
Utakuja mwenyewe kama ulivyokuja.
Wallahi nyinyi mna tabia mbaya.
kama utakuja uje, kama uje
Eh, kweli una hasira kama Misha Mpanda.
ah.
Jafya mwambie akipanda umuite Jafya.
Ngoja ngoja Nozley,
Nini? Akaulizwa nkuja nani? Mara ya pili, jamani, si vizuri. Huo kweli nitasema. Ambapo
Jafi
na una
twendeni, kwani unkuja na nani?
anamjibu kambe
Ila Jafya bwana.
tabia mbaya. Na una tabia mbaya. Angalieni, mimi siko upande wa mtu.
Jafi iko redi redi, utafikiri kuwa vita iyai.
Mara ya kwanza kumbukeni yale maneno ya Chafya.
Wallahi, wallahi mimi siko upande wa mtu.
Mara ya kwanza amwambia twendeni. Chafya akamjibu nini? Unkuja na nani? Tunkuita.
Nenda peke yako.
Mm.
Mara ya pili amwambia mtaniita, akaulizwa kwani
Oti akija uniite.
We,
ulipokuja tukwambia lazima tunkuita.
Ni mbaya, ni mbaya.
eh.
Eh, kubaya maneno.
Ah, ngoja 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 nkwambie, ngojeni sasa mwambie comment section yenye mwaniingililia. Sikizeni, mimi Pili akiongea si eti simuingililii. Pili akiongea alikuwa haongelei kuhusu huyu msichana. Pili ilikuwa si mimi namsomea comment section tukicheka, sawa, tukimsanifu mimi hapa. Alafu huyu the heartbreak alipokuja ndo akaanza maneno ya kuwa, ushaona maneno ya kuwa wewe ulinionyesha matiti sijui wewe unamwona basi nisameheni. Lakini Pili hakuwa kwenye ugomvi, nyinyi ndo mmeyataka. Alipokuja ndo watu wakawa
Shukani comment section. Comment section umbea ushaisha. Mwenzenu wa mpako wa kistaili hapa ambao tunkuja sote. Kwani tunkuita.
wallahi. Ehe, Nuzlei wasemaje?
Twendeni.
Maana nakuona huko chini wananeno sana, niambie sasa. Washuka
Shukia pamoja eh.
Ambao sipo mbali ni papa hapa.
miwa tunda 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 tunda,
Kwani tumpambia uko mbali? Ah, unampaka kistaili.
Nani mahali
lakini ya comment section mbona wako hivi tayari washaniweka upande mmoja, mi siko upande wowote, lakini angalia, niateni mutatomeka, niateni tafadhali.
tena na watu wa comment section bwana, wewe utashinda na watu wa comment. Bwana si commentator. Mimi mwenyewe commentator siwezi sema lolote kwa sababu mimi na comment popote kwenye ugomvi tuanguka.
Naam Silvia, naam niambie, ume.
Default. Shaz, lipia 100 300 nikupee. Aya, kuna kengine hapa.
Kula yako mwenyewe na kusumbua, wameshindwa wa kushindwa Amerika vyombo watu wanasilimu kila makanisa yanabadilishwa yanakuwa miti. Kwa sababu nini? Uislamu ni nguvu za Mwenyezi Mungu, sio nguvu za wanadamu. Kwa hivyo unapotukia dini ya Uislamu chuki nyingi, sisemi Wakristo wote no.
Mbona Toroke mkuu.
Ah,